Hii ni Habari Kwanza.
Paul Makonda aliwahi kuhudumu kama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kipindi kirefu kidogo wakati wa uongozi wa hayati Dr. John Pombe Magufuli. Toka umetokea msiba huu hakuwa ameongea kitu chochote kile wala kuposti katika mitandao yake ya kijamii. Akaonekana katika kuaga mwili wa Dr. John Pombe Magufuli katika viwanja vya CCM Kirumba pale mkoani Mwanza. Hatimaye sasa hii leo ameamua kufunguka ya moyoni kuhusiana na kile ambacho kinamsukuma ndani ya moyo wake kuhusu kifo cha Dr. John Pombe Magufuli. Katika ukurasa wake wa Instagram, Paul Makonda ameandika maneno yafuatayo, nikianukuu kama yalivyo: pamoja na kukuona jana, bado moyo wangu naamini umelala hujafa. Rafiki, kaka, kiongozi wangu, utakapoamka usingizi, kuna jambo nitakwambia. Hayo ni maneno ya Paul Makonda, machache lakini maneno yenye hisia na simanzi nzito sana kuhusu kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli. Tutakumbuka Paul Makonda aliwahi kutetewa sana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipindi cha sakata la Bashite. Wengi wakatamani afukuzwe, wengi walihoji vyeti vyake, lakini Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kipindi hicho, lakini kwa sasa hayati Dr. John Pombe Magufuli, yeye akasema, Paul Makonda, wewe piga kazi, mambo ya vyeti hayo achana nayo. Lakini baadaye Paul Makonda alipoamua kuchukua fomu kwa ajili ya kugombea ubunge, Magufuli yeye aliweka wazi kwamba kama mkuu wa mkoa ukichukua fomu basi ni rasmi umejivua ukuu wa mkoa, kwa sababu hauwezi kuwa na madaraka mawili, ridhika na kimoja. Lakini Paul Makonda akaona yeye bora akachukue fomu ya kugombea ubunge katika jimbo la Kigamboni kule, lakini hakufanikiwa. Hapo ndipo safari ya Paul Makonda akiwa kama mkuu wa mkoa ilipoishia. Hii leo ameongea kile ambacho anakiona ndani ya moyo wake kuhusu kifo cha hayati Dr. John Pombe Magufuli. Acha maoni yako, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, fanya hivyo hivi sasa ili wa kwanza kujipatia taarifa mbalimbali ambazo tunakuletea.